Stori kubwa ambayo imetikisa wiki hii ni kuhusiana na Yammi ambaye ameingia kwenye trends za mitandao mbalimbali ya kijamii akihusishwa na tuhuma za kishirikina ambazo pengine amekuwa akitupa kwa baadhi ya wasanii ambao amekuwa akishirikiana nao kwenye majukwaa mbalimbali. So Yammi amefunguka kupitia interview ambayo amefanya na kituo kimoja cha habari na kuzungumzia madhila ambayo yamemkumba kule nchini Kenya ambako alikwenda kufanya show na baadhi ya wasanii wa Kikenya pamoja na wa Kitanzania ambao walikuwepo kule kwenye ile show. So Yammi ambacho alikuwa anakilalamikia ni kwamba baada tu ya kupanda yeye kwenye jukwaa, mvua ilianza kunyesha. So far baada ya yeye kushuka, mvua ikakata hapo hapo, na tukio hilo basi lilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii likihusishwa na imani za kishirikina kutokana na figisu ambazo wasanii wamekuwa wakifanyiana hapa na pale. Lakini pia baadhi ya wasanii wametajwa kama Rayvanny ambaye pia alikuwepo kwenye show hiyo na watu wengine wa Kenya. So hiyo imechukuliwa kama lawama fulani hivi kwa wasanii kuweza kumfanyia figisu msanii ambaye ni mpya wa Nandy aitwaye Yammi. So hiyo ni moja kati ya story ambayo imekuwa ni kubwa sana wiki hii, na naomba nipate maoni yako kuhusiana na matukio haya. Yanakuwaga ni figisu au yanakuwaga tu ni rehema za Mwenyezi Mungu, hasa hasa kwenye tasnia yetu ya burudani ambayo imeonekana kuwa na upinzani mkubwa na ushindani mkubwa sana kwenye sekta ya mauzo pamoja na shows mbalimbali. In Sports Updates, bye bye.